NAFASI YANGU HAITATWALIWA NA MTU MWINGINE. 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 Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuanze kwa kujifunza kutokea hapo vitu kadha wa kadha siku ya leo ambavyo vitakusaidia kuwa salama. Amen. Mwaka huu ni mwaka wa milango wazi. Kwa namna rahisi ni kwamba mwaka huu Mungu atakuinua. Na kwa sababu Mungu atakuinua, kuna vitu ambavyo nataka uviangalie, ujifunze. Endapo hautakuwa makini kuvitazama, visije vikakupata. Kuna watu ambao Mungu anawainua, anawapa nafasi, alafu baada ya muda wanajikuta hawako kwenye zile nafasi ambazo Mungu alikuwa amewapa. Inawezekana kabisa Mungu akakufungulia mlango wa biashara. Amen. Akakufungulia mlango wa kihuduma, akakufungulia mlango wa namna yoyote ambayo unaweza ukatamani. Alafu baada ya muda unaona ule mlango haunao wewe tena, amepewa mtu mwingine. Ni jambo baya Mungu akiwa amekusudia kukuyainua maisha yako, njiani mlango wako akatoa mtu mwingine. Angalia Zaburi ya 75 mstari wa 5 na wa 6. Zaburi ya 75 mstari wa 5 na wa 6. Msiinue pembe yenu juu, wala msinene kwa shingo ya kiburi. Maana siko mashariki wala magharibi, wala nyikani itokako heshima. Mstari wa 7. Bali Mungu ndiye ahukumuye, humdhiri huyu na humuinua huyu. Mungu ana uwezo wa kumuinua mtu yoyote amtakaye. Anaweza akainua maisha yako hata wewe leo. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Mungu anaweza akainua maisha yako leo. Mungu anaweza akakupa nafasi leo. Sometimes unaweza ukacheki umri ulionao ukasema hivi, Mungu anaweza kainua maisha yangu. I'm telling you, Mungu anaweza kainua maisha yako. Ili neno halijaja bahati mbaya kwako. Nasema Mungu anaweza akayainua maisha yako. Lakini sasa endapo Mungu ameyainua maisha yako, amekupa nafasi. Inawezekana Mungu akakupa nafasi kwenye eneo lolote. Inawezekana in the family Mungu akakupa nafasi, akakufanya kuwa kuhani wa familia, akakufanya kuwa mpaji wa familia. Mungu anawezekana akakufanya wewe ndiye kuwa provider wa familia. There is that possibility Mungu anaweza kaleta kwenye maisha yako. Unaelewa ninachoongea? Sasa atakapoleta hiyo possibility kwenye maisha yako, je, unajiandaeje kukalia hiyo nafasi ambayo Mungu anakuwa amekupa? Watu wengi kwa sababu walikuwa hawajajiandaa, Mungu akawainua, wanajikuta wamezipoteza tena nafasi. Anasema ni Mungu alinisaidia nikawa sehemu fulani, alafu then baada ya muda Mungu amenitoa. Ninakuombea wewe usiwe mmojawapo. Nakuombea tena wewe usiwe mmojawapo. Nakuombea tena wewe usiwe mmojawapo kati ya watu ambao watapokonywa nafasi, wewe usiwe mmojawapo. Angalia kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 11. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11. Nafasi yako inaweza ikatwaliwa na mtu usipokuwa makini. Nafasi yako inaweza ikatwaliwa na mtu usipokuwa makini. Kuna kitu kimoja nilikuwa najifunza sio muda mrefu. Kuna watu wengine, kuna mambo mawili waga yanatokea. Jambo la kwanza, mmoja anaweza akapokonywa nafasi alionayo, mwingine nafasi yake inaweza ikagawanywa. Mungu anawezekana akawa anataka akuinue, alafu ile nafasi aliyotaka akupe, badala ya kukupa wewe, anaweza akadivide authority, akagawanya mamlaka aliyotaka akupe. Kwa mfano, anaweza akataka akufanye kuwa bilionea, lakini akiangalia namna ulivyo, akufanyi kuwa bilionea, anakufanya kuwa milionea. Maana yake anachukua portion ambayo alitakiwa akupe wewe, anampa mtu mwingine. It is very dangerous.
Haya mambo mawili yanaweza kukupata kwenye maisha endapo hautajua namna ya kusimama kwenye nafasi yako. Na nakufundisha namna hii ili at least akili yako ianze kufahamu ya kwamba Mungu anaweza akanifungulia mlango and I need to guard that door. Nahitaji kuulinda huo mlango ambao Mungu ananifungulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 11. Naja upesi, shika ulicho nacho. Shika. Anasemaje pale? Anasema shika ulicho nacho. Anasemaje? Shika ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Asije mtu akafanya nini? Akaitwaa taji yako. Ukiangalia hapo maandiko yanaonesha kuna possibility ya mtu kutwaa taji yako. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna uwezekano. Hajasema malaika atakuja kutwaa, hajasema pepo atakuja kutwaa, hajasema mashetani yatakuja kutwaa. Kumbe kuna uwezekano Mungu akakupa kipawa, akakupa karama, alafu akiona ya kwamba you are playing with it, anaichukua ile karama anampa mtu mwingine. Aha. Unanielewa ninachoongea? Kama Mungu ameweka kipawa ndani yako, alafu akaona we unazingua kwenye ufalme, anachokifanya anakiondoa kile kipawa ndani yako, anampelekea mtu mwingine. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, shika sana, kwa sababu kuna possibility usiposhika sana, kuna mtu anaweza akaja kwenye kanisa la World Shakers akaichukua nafasi ambayo wewe Mungu alikuwa ameiweka kwa ajili yako. Kuna watu ambao wana hata kwenye dunia hivi, Tanzania hapo, kuna watu Mungu amewapa nafasi, alafu anapowapa nafasi they are playing in that position, wakiwa wanahubiri wanaongea vitu vya ujinga madhabahuni. Mungu anawaangalia tu, anasema dogo, uwe makini, muda wote ndatwaa hitaji yako. Anatokea mtu mwingine kwenye taifa hili anapewa nafasi. Na nikwambie ukweli, tuko watu ambao tunang'ang'ania nafasi za kwenda kule, kwa sababu kule juu wako wachache. Umeelewa ninachoongea? Yeah, you must learn this. Kuna watu waga wajui. Kuna wakati Mungu sio kwamba anakuletea kitu kipya, anapokonya kitu kilichokuwa kwa mtu X anampa mtu Y. Ogopa sana ukiwa wewe ndio huyo mtu X. Unasema mimi, unajua mimi, yani mpaka pale kanisani mimi ndo wananitegemea, siwezi kwenda. Okay, don't go. Don't go. Ha, unajua mimi kwenye hii nchi hakuna mhubiri kama mimi, hakuna mtu mhubiri kama. Aha, they are coming. They are coming. Unajua Sauli wakati ametiwa mafuta kuwa mfalme, hakujua kama kuna mtu ametiwa mafuta nyikani kimya kimya na Bwana. Akawa anafanya ujinga. Alafu Mungu ameshatawaza lijitu limoja liko porini, linatoka porini linakuja ikulu. Mnanielewa ninachoongea? Mnanielewa ninachoongea? Anasema hivi, shika sana. Anasema tazama naja upesi. Tazama naja upesi. Unajua hii ni kauli ya Mungu kwa World Shakers. Anasema tazama naja upesi. Anakuja upesi World Shakers. Quickly. Kwenye Kiingereza anaongea vizuri. Anasema behold I come quickly. Sometimes kuna mtu anakaa anaangalia anaona kama vitu haviendi. I want to tell you vitu vinaenda rohoni. Kuna mambo yanaendelea rohoni. Wewe ukiendelea kukaa kwa uzembe uzembe, maandiko yanasema tazama naja upesi. Anasema siji kimya kimya. Anasema tazama naja upesi. Alafu anasema nimekuja na malipo mkononi mwangu. Anasema nimekuja na taji kwenye mkono wangu. Kuna watu watakuwa hapa ndani, Mungu atawainua kwa ajili ya hili taifa. Kuna watu watakuwa hapa ndani, watakuwa wanaangalia kama watazamaji, wanaona wenzao wanakuwa crowned kwenye biashara. Kuna watu watakuwa hapa ndani, watakuwa wanainuliwa kwenye biashara, alafu kuna watu wengine wanaangalia, anasema yule jamaa tulikuwa tunasali naye kanisani, ghafla tunamuona amekuwa bilionea, ghafla tunamuona sasa hivi amepanda. Ndio nakwambia, sikiliza, usipokuwa makini, yule unayemwangalia atakupita. Yule unayemwangalia unasema ni wa kawaida, atakupita.
Yule ambaye unacheka cheka anakuja kanisani, mtu ni mpya kanisani, yeye ndo anafanya kila kitu, na watu wanasema huyu jamaa amekuja kwa kasi hapa kanisani. Angalia, uwe makini, huyo mtu anaweza akaitoa taji yako. Kuna watu wanakaa wanashangaa shangaa, mtu anakuwa mzembe mzembe kwenye praise, anasema mimi Magi, mimi hapa ndo nategemewa, hapa mimi ndo nategemewa. Sasa tazama naja upesi, anasema shika sana ulicho nacho. Why? Anasema asije mtu akaitwaa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna watu wakiwa wanaangalia vitu kwa namna ya mwili, wanafikiria vitu kwa namna ya kawaida. Kuna watu Mungu anawapika rohoni ili kuitoa nafasi yako. Kuna watu wanawapika nyikani ili kuitoa nafsi yako. Wakati wewe unachekacheka unafanya mambo ya utani utani, ngoja nisikilizie sikilizie kama hapa ndo mahali ambapo Bwana amesema niabudu au niende mahali pengine. Endelea kutangatanga. Bwana atakichukua kipawa chako atampa mtu mwingine. Kile ambacho ulitakiwa ukifanye hapa atampa mtu mwingine, alafu wewe utabaki empty. Unatembea, unajidai unaimba, lakini hakuna mtu tena anayesikia neema wakati unaimba. Hata kama ukijidai unahubiri, hakuna mtu anasikia kama kuna somebody is preaching here. Shika sana ulicho nacho. Geukia jirani yako, mwambie shika sana ulicho nacho. Mwambie tena shika sana ulicho nacho. Mwambie acha ujinga, shika sana ulicho nacho. Unajua mimi pale nafanyaga usafi eh? Mimi ndo pale, mimi bila mimi pale kanisa haliwezi kuwa safi. Then I say, okay my daughter, okay my son. Anampa mtu mwingine. Kuna mtu mmoja tu anaanza kujisikia na yeye. Shika sana ulicho nacho. Geukia jirani yako, mwambie shika sana ulicho nacho. Mwambie shika sana ulicho nacho. Aina ya kwanza watu wanaopotezaga nafasi ni watu ambao nafasi zao zinatwaliwa, zinanyakuliwa na watu wengine. Na maandiko hayajasema shetani ametoa. So kuna watu ambao nyota zao zinapoteaga, sio kwamba eti zimepotea kwamba kuna mapepo yameiba nyota. Sometimes waizi wa nyota tunao makanisani. Watu ambao Mungu amewaweka kanisani, naona wazembe wazembe, anachukua, chukua hii neema, mpe hii neema mtu mwingine. Anajidai yeye kwamba akitoa sadaka anajisikia kwamba yeye ni top pale kanisani. Sasa chukua hiyo neema ya kutoa, mpe mtu mwingine. Unashangaa jamaa alikuwa hanaga hela, ghafla anaanza kupata hela, ghafla biashara zake zinaenda, ghafla mambo yake yanaenda. Alafu jamaa anatoa wala hajali, anatoa wala haangalii kushoto wala kulia, anatoa wala hahitaji kutambulishwa, anatoa wala haangalii sijui nani ananisema nani ananisifia. God wants such kind of people in the kingdom of God. Mungu anatafuta watu ambao watakuwa kingdom givers. Anatafuta watu ambao watasimama kwenye kazi ya ufalme na hawatahitaji makofi, hawatahitaji kuimbiwa pambio, wanajua what they are doing. They are doing it for the kingdom. Mungu anatafuta watu ambao they will be too drunk for him. Watakuwa wamelewa yeye, akili zao zimelewa yeye. Come on somebody. Kuna mtu Mungu anamtafuta ambaye anataka achukue nyota ya mtu fulani ampe mtu fulani, na mimi ni mmoja wapo, naichukua katika jina la Yesu. Wewe kwa kutake. Nasema Bwana achukue kilicho kwa mzembe akupe wewe kwa jina la Yesu. Nasema Bwana achukue cha mzembe akupe wewe kwa jina la Yesu. Yeyote anayelala Bwana achukue kwake akupe wewe kwa jina la Yesu. Yeyote anayezembea Bwana achukue kwake akupe wewe kwa jina la Yesu. Yeyote mwenye kiburi Bwana achukue kwake akupe wewe kwa jina la Yesu. Piga kelele sema haleluya. Piga kelele sema haleluya. Kuna binti yangu mmoja jana akaniambia, baba unajua najisikia kama mimi ni prophetic singer. Kumbe inawezekana Mungu akatoa taji ya mtu mwingine na hajui kuimba wala sauti ya kuimba haipo, lakini anasema I feel like. Imagine Mungu anaweza akachukua kipawa cha mtu akampelekea huyo. Anaamka asubuhi anakuta kama sauti inanyoka nyoka hivi, anaendelea kuimba anakuta kama kuna nyimbo na mashairi anakuja, analala anaamka anagundua kama kuna nyimbo zina flow inside. Baadaye Roho Mtakatifu anamwambia kuanzia leo nimekupaka mafuta. Baadaye anaanza kuimba, sauti inaenda. Wangapi wanamsikiaga Boaz Danken akiwa anaimba? Boaz Danken haswa sauti imerembeka hivyo, lakini kitu unachoweza kusikia kuna mafuta yako ndani ya jamaa. Akiwa anaimba you feel presence, you feel God, you feel the aura of the Spirit of God. Kuna watu ambao Mungu anawatafuta ambao watakuwa na passion for the presence, watakuwa na shauku for the presence, watakuwa wana cry for the presence, watakuwa watafuti umaarufu, watakuwa watafuti fedha. Kitu pekee watakachokuwa wanatafuta ni presence of God. Na kuombea katika jina la Yesu aliye hai, asiweko mtu atakayetwaa taji yako. Na kuombea katika jina la Yesu aliye hai, asiwepo mtu atakayechukua nafasi yako. Shika sana ulicho nacho.
Jirani yako mwambie shika sana ulicho nacho. Mwambie acha uzembe, shika sana ulicho nacho. Amwambie punguza usingizi, shika sana ulicho nacho. Amwambie anza kuomba, shika sana ulicho nacho. Kwa sababu kuna watu wanaamkaga usiku, wao wanapiga kelele mbele za Bwana, wanasema Bwana, azidisha nyota yangu, ongeza vipawa vyangu, ongeza neema juu yangu. Alafu kuna lijitu limelala na lina neema, linang'orota. Bwana anasema kuanzia leo naitwaa taji yako, natwaa kipawa chako, natwaa neema ya uinjilisti ndani yako, anampa mtu mwingine. Na ninakuombea katika jina la Yesu aliye hai, kila roho inayokufanya uanze kuwa mzembe, kwa jina la Yesu iondoke ndani yako. Anasema iondoke ndani yako. Kila roho ambayo inakufanya uchoke, kila roho ambayo inakufanya usiendelee mbele kwa nguvu, katika jina la Yesu iondoke ndani yako. Taji yako haitanyakuliwa na mtu mwingine. Anasema taji yako haitachukuliwa na mtu mwingine. Bwana afunike kichwa chako, taji yako isinyakuliwe na mtu mwingine. Paza sauti ya amen. Sema taji yangu haitachukuliwa na mtu mwingine. Sema taji yangu ya kibiashara haitachukuliwa na mtu mwingine. Sema neema ya kuimba haitachukuliwa na mtu mwingine. Sema kipawa cha kinabii hakitachukuliwa na mtu mwingine. Sema kipawa cha uinjilisti hakitachukuliwa na mtu mwingine. Sema kipawa cha huduma kubwa hakitachukuliwa na mtu mwingine. Sema roho yangu itasimama. Sema roho yangu itasimama. Sema mafuta ya Roho Mtakatifu yatakaa juu yangu daima. Sema hakuna kitu chema kilichoko kwenye kichwa changu ambacho shetani atakitwaa katika jina la Yesu aliye hai. Sema shetani atatwaa taji yangu siku ya leo. Asema shetani atatwaa huduma yangu siku ya leo. Sema cha kwangu nakishikilia. Sema kuanzia leo naamka. Sema fahamu zangu zinaamka. Sema roho yangu amka. Sema roho yangu amka. Kuanzia leo amka. Hautalala tena. Hautalala tena. Hautalala tena kwa jina la Yesu aliye hai. Paza sauti ya amen kwa jina la Yesu. Paza sauti ya amen kwa jina la Yesu. Kuna watu Mungu anawapeleka mahali, lakini shetani kuna kitu anakifanya rohoni. Anawadanganya kwamba wewe you are the top. Hata hapa you are the top. Usidanganyike na nafasi ndogo ulionayo. Tanzania bado haijajua jina lako. Usidanganyike na nafasi ndogo ulionayo. Afrika haijasikia sauti yako. Usidanganyike na kitu kidogo ulichonacho. Dunia haijaona bado kitu kutoka kwako. Ninakuombea katika jina la Yesu aliye hai. Roho ya kuridhika inayokuja ndani yako, inayo drain your spirit katika jina la Yesu aliye hai. Hiyo roho ya kuridhika ife kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Die by fire. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Sema hapana yeyote atakayekitwaa kitu ambacho Bwana amenikabidhi. Sema hapana mapepo, sema hapana mashetani yatakayochukua nafasi yangu. Sema hapana shetani atakayechukua nafasi yangu. Piga kelele sema amen. Keti katika jina la Yesu. Usifikiri shetani ni mjinga. Shetani anakujaga katika jina la Yesu aliye hai. Kila usingizi wa kipepo ambao unatengeneza mazingira ya kipawa chako kuibiwa, huo usingizi wa kipepo uondoke. Nasema huo usingizi wa kipepo uondoke. Kila usingizi wa giza ambao unakufanya ujisahau, unakufanya ujione wa kawaida, katika jina la Yesu aliye hai, huo usingizi wa kipepo uondoke ndani yako katika jina la Yesu aliye hai. Paza sauti ya amani kwa jina la Yesu. Paza sauti ya imani kwa jina la Yesu. Kuna watu Mungu amewaita, ameweka neema juu yenu ya biashara, lakini the way you are sleeping is too much. It's too much. It's too much. Hakuna hata dakika ambayo unaweza ukaamka ukasema usiku wa leo naamka, najiombea, najizindika kwa damu ya mwanakondoo. Hakuna dakika wala sekunde ambayo unakumbuka kwamba unahitaji kuomba. Unajiona you are too busy to seek money. Kuna watu they are too busy kutafuta and they don't find it. Kwa sababu tayari shetani alishaiba vipawa vyao. Walikuwa na mwanzoni biashara yangu ilikuwa inasonga. Mwanzoni nilikuwa nikiimba watu kabla ya chochote Roho Mtakatifu ashafurika. But right now no crown. There is no glory. When you sing nothing is happening.
Ni hatari sana ukiwa unafanya kitu alafu you don't see glory. Unafanya jambo, no glory. Unaimba, no power. Unaimba, no power. That is very bad. Mungu anatafuta watu ambao akitaka kutokea anakutaka wewe. Akitaka kutokea anakutumia wewe. Are you ready to be used by God? Je, uko tayari kutumiwa na Bwana? Sema taji yangu haitachukuliwa na mtu yoyote. Asema taji yangu haitachukuliwa na mtu yoyote. Sema ninaishikilia taji yangu. Sema ninakikamata kipawa changu. Hapana shetani atakayekitwaa, hapana mapepo atakayotwaa, hapana ufalme wa giza utakaotwaa. Asema kipawa changu hakinalindwa na nguvu ya damu ya mwanakondoo, hakinalindwa na damu ya mwanakondoo. Paza sauti ya haleluya. Siku ya leo shetani chochote alichochukua kwako atakirudisha kwa jina la Yesu. Nasema atakirudisha kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao mnahitaji rehema za Bwana ili kuwe na total restoration of your spiritual gift, of your spiritual power. Unahitaji mercies of God. Kuna watu mnahitaji rehema za Bwana kwa sababu kuna wakati Roho Mtakatifu alikuwa anawakumbusha, anakuambia my son, at this time there is a devil who is hunting you, na unalala. Kuna shetani anayekutafuta na unalala. Kuna shetani anayekutafuta. Na remember, kuna mtu aliyetoa, sio pepo. Ikiwa ni mtu aliyetoa kipawa chako, Mungu hanaga kurudisha. Do you know God doesn't repent? Mungu akishahamisha kipawa chako kwako, Mungu waga hajuti. Kujuta manake Mungu kurevoke kitu ambacho alikisema, kitu ambacho amekifanya. Kama amehamisha kipawa, hata aenda kukitoa kwa yule mtu. Ikiwa kipo kwa shetani, kina uwezekano wa kurudi. Ikiwa ni Mungu ameondoa, you need mercies. Wangapi wananielewa ninachoongea? Baada ya macho kutolewa ya Samson, Samson alichohitaji ni mercies of the Lord. Samson cried for mercy. Akaomba rehema. Have mercy upon me. Kumbuka macho yamefanya nini? Yametolewa. Na aliyeyatoa ni mwanadamu, sio pepo. Ni mwanadamu. So the only thing that Samson required ilikuwa ni mercies. Akaomba rehema. Bwana ni rehemu. Mara nyingine tena, mara nyingine tena, mara nyingine tena. Bwana ni rehemu. Nipe nafasi ya pili, nipe nafasi ya pili. Ni kweli nimekosea, nipe nafasi ya pili. Sometimes you need to cry for mercy. Oh God, have mercy upon me, have mercy upon me, have mercy upon. Kwa sababu sio shetani aliyeshughulika na hicho kitu. Shika sana ulicho nacho, asije mtu, asije mtu. Ikiwa ni mtu ametoa taji yako, you need mercy. Sometimes nikwambie kweli, kuna namna unaweza ukajisikia that burden is no longer there. Kuna mtu anaweza kawa anakaa anaimba but no burden. Anaimba lakini huku ndani hakuna mzigo. Anahubiri lakini huku ndani hakuna mzigo. Anaomba lakini huku ndani hakuna mzigo. Anakuja kanisani lakini huku ndani no passion, no passion. Sasa that is a symptom. Hiyo ni dalili inayoonyesha kwamba spiritually you are bankrupt. Rohoni umefilisika. Na the best way to restore it back ni kuanza kuomba. Roho wa Bwana, have mercy upon me, have mercy upon me, have mercy upon me. Kwa sababu sometimes unaweza ukakuta wakati umekata kuimba kuna mtu mwingine ndo anaimba. Unanielewa ninachoongea? Anaimba mpaka watu wanasema come on, sijui dada ametokea wapi. Yaani dada anaimba, sijui bro ametokea wapi. Kwa sababu Mungu anafanya kubadilisha tu rohoni. Anatoa kile alichokiweka juu yako, anampa mtu mwingine. Now you need mercies. Kwa sababu Mungu hawezi kwenda kumpokonya mtoto wake aliyempa. And I'm praying Mungu akurehemu. Unakumbuka kitu kilichotokea kwa Sauli alipolia ile nafasi haikurudi. Unakumbuka kitu ambacho kilitokea kwa Esau, hata alipotamani ile nafasi haikurudi. He cried, maandiko yanasema akalia, lakini nothing happened. Akalia. Kuna vitu waga havirudi. But I'm praying today, may God have mercy upon your life. May God have mercy upon your life. May God have mercy upon your life. Mahali ambapo uli mess up, may God have mercy upon your life. Mungu akayarehemu maisha yako, akayarejeshe kwenye moto uliokuwa kwanza, akarejeshe kwenye neema iliyokuwa kwanza, akarejeshe kwenye shauku iliyokuwa kwanza. That Desire for evangelism may be restored in the name of Jesus. Ile shauku ya kuvuna nafsi kwa watu, kwa kuvuna nafsi kwa Bwana ikarejea ndani yako. Sometimes mpaka sasa hivi uhamasishwe. Israeli, wake up, go to evangelism. That is the mad devil ambaye amekuja amekuletea uzito. Now may God have mercy upon you. May God have mercy upon you. May God have mercy upon you in the mighty name of Jesus. Kipiga kelele, sema Bwana rejesha shauku tena. Sema Bwana rejesha appetite tena. Sema Bwana rejesha nguvu tena. Sema sitaki taji yangu akaitwaa mtu mwingine. Sema sitaki taji yangu akaitwaa mtu mwingine. Sema Bwana, Bwana rejesha, Bwana rejesha, rejesha shauku ndani yangu katika jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Kuna mahali Mungu anataka kupeleke. Kuna mahali Mungu anataka ufike. Change your ways. Change your ways. Namba mbili. Namba mbili. Namba moja, nafasi yako inaweza ikatwaliwa na mtu mwingine, ikatwaliwa na mtu mwingine. Namba mbili, unaweza ukapoteza nafasi. Namba moja, kwa nafasi yako kutwaliwa na mtu mwingine. Namba mbili, kwa Bwana kukukataa. Bwana anaweza akakukataa. Akakukataa. Ogopa sana Bwana akikukataa. It is very dangerous. Bwana akikukataa. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 26 mpaka 28. Samueli wa kwanza 15 mstari wa 26 mpaka mstari wa 28. Sauli alikataliwa na Bwana. Alikataliwa na Bwana. Kuna watu ambao wamekataliwa rohoni na sasa hivi wanahangaika, wanatafuta kuona breakthroughs, they don't see breakthrough anymore. Samuel akasema sitarudi pamoja nawe kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa usiwe mfalme. Imagine alikuwa mfalme, alafu Bwana anasemaje? Bwana amekukataa. Namna gani watu wengine wamepoteza nafasi zao rohoni? Wamepoteza kwa kukataliwa na Bwana. Bwana amewakataa. Very bad. Kati ya maneno magumu kwenye Biblia hili ni mojawapo. Bwana anaweza akamkataa mtu. Nimempenda Yakobo na nimemchukia Esau. Ninakuombea katika jina la Yesu, usiwe miongoni mwa watu ambao Bwana amewakataa. Nasema usiwe miongoni kati ya watu ambao Bwana amewakataa. Kuna watu ambao Mungu akiangalia lifestyle zenu anasema siwezi kukupa pesa. I can't give you money. Kwa pride ulionayo, I can't give you money. Bwana amewakataa. Akiangalia nafasi anayokupa and the way you are playing with it, maandiko yanasema Bwana amekataa. Hii sura ya 15 Mungu anamtuma Sauli, nenda kaangamiza Amalek. Anapowatuma waende kuangamiza Amalek, maandiko yanasema Sauli yeye akaenda akaspare some things, some beautiful things. Akaenda akavisaza baadhi ya vitu vinono na vitu vizuri, akavisaza. Ila Bwana alimwambia angamiza vyote. Then Bwana anakuja anasema kwa sababu amekataa, anasema naye amemkataa. Angalia mstari wa 26. Samuel akasema, mstari wa 27. Naye Samuel alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likararuka. Ai, angalia mstari wa 28. Basi Samuel akamwambia, leo Bwana amekuraruria ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Amempa jirani yako. Very bad. Bwana amekupokonya kibali chako cha kifedha, amempa jirani yako aliye tayari kutoa kuliko wewe. Amempa jirani yako aliye tayari kwenda kwenye uinjilisti kuliko wewe. Very bad. Unajua na mimi Mungu, mimi nina aibu, siwezi kwenda kuhubiri. Sasa hivi nimefika level, niko level za juu. Sasa hivi ni come on. Bwana anasema come on my daughter, my son, kwa sababu umeshakuwa mkubwa, you are too big to preach for me. Anasema now I take the gift from you and I give another one. Unaona sasa hivi mimi, sasa hivi bana Mungu, michango mingi kanisani. Siwezi kutoa michango mingi kanisani. Anasema okay, I can give this gift to another person. Sasa hivi unaona huwezi kutoa. Endelea kubaki kwenye level hiyo hiyo ya kifedha. Then Mungu anaanza kupandisha mtu mwingine. Anaanza kupandisha mtu mwingine. Anaanza kupandisha mtu mwingine. Alikuwa hana pesa kanisani, anaona mtu wa kawaida, mara sasa hivi biashara zinaenda, mara sasa hivi anaanza kwenda China, mara vitu vyake anaanza, jamaa dogo sasa hivi anakimbiza bana.
Mambo yako super, alafu dogo anafanya kazi. Anafanya kazi, still yuko humble, still bado anaitii sauti ya Bwana. Pamoja na kwamba Bwana alimpa Daudi ufalme, Bwana alimfanya Daudi kuwa na moyo wa unyenyekevu. Alikuwa very humble, very soft, very babyhood heart. Alikuwa na babyhood heart. Bwana akimwambia neno lolote anasema sawa mzee, hapa umekosea, sawa mzee, nisamee. Haanzi kuargue. Mungu mara zote anatafutaga mtu aliye na moyo bora, anampa. Angalia, Mungu anamwambia Sauli, kwa sababu hii na hili kosa lilifanya wakati anavuta vazi la nabii. Alipovuta vazi la nabii, pale pale unabii ukaja. Na unabii ni oh, umechana vazi langu. I say, Bwana ameurarua ufalme wako. Bwana ana uwezo wa kurarua biashara yako. Ana uwezo wa kurarua ndoa yako. Ana uwezo wa kurarua huduma yako. Ana uwezo wa kurarua watoto wako. Sometimes kuna way you are behaving inaweza ikapelekea Bwana akuondoe kwenye nafasi aliyokupa. I'm too busy to come to church. Sometimes kuna watu wanajiona wao they are too busy. Ibada za midweek service, siwezi kuja ibada za katikati. I'm too busy. See you at Sunday. Tuonane Jumapili. I'm too busy. I'm too busy. I'm too occupied. Siwezi kupata muda wa kuomba. Then Mungu anasema, oh my son, you are too busy to fellowship with me. Okay, na kusaidia mwanangu. Anairarua biashara yako. Ghafla biashara inaanza kwenda vibaya. Unaanza kupata muda wa saa 10 kuja kanisani. Na kuja kanisani kwenye maombi rota kababa. Ndio unaanza maombi ya kutosha. Mungu anatafuta kukurestore lakini ameshakurarua tayari. Kuna watu ni bora wakose pesa lakini wawe na Bwana. Na ndicho Mungu anachokiona bora. I don't know kama kuna mtu anaelewa ninachoongea. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kinakufanya Mungu aje kwako akararua ufalme wako, akakupokonya ufalme wako, akampa mtu mwingine, hicho kitu kiondoke kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kiko kwenye kichwa chako, chochote ambacho kipo kwenye moyo wako, chochote ambacho hakuna mtu anakiona, ambacho kinafanya Mungu ahamishe neema kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine, katika jina la Yesu, hicho ambacho kiko ndani yako leo kiondoke kwa jina la Yesu. Nasema leo kiondoke kwa jina la Yesu. Leo kiondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Sometimes kuna watu ambao unajua kabisa huku ndani kuna kitu hakipo sawa. That's why niko namna hii. That's why unaona kuna sometimes una push vitu haviendi. Kumbe kuna kitu Mungu akicheki rohoni anagundua kuna tatizo. Akicheki pride ulionayo, pride ulionayo, hawezi akakuinua wewe, hawezi akakupa mafuta, hawezi akakupa ndoa nzuri kwa pride ulionayo. Una mapembe mno, una mapembe mno. I don't know kama kuna mtu ananielewa. Umejua kuna watu Mungu anawanyang'anyaga ndoa kwa sababu ya viburi vyao, anawanyang'anya afu anampa mtu mwingine. Na Mungu hajali. Unafikiri ni Mungu anatia huruma eti kwamba eti Mungu sasa hivi anasikitika kwa sababu Mungu anaga kusikitika. Kama ni masikitiko basi Mungu ameyaona masikitiko mengi tu. Tanzania ameyaona mambo mengi yanayotokea maovu ya kipumbavu kabisa, anayaona mambo yanayotokea Kenya, anayaona mambo yanayotokea Uganda, anayaona mambo yanayotokea Marekani, anayaona mambo yanayotokea Uingereza, yote anayaona. Alafu na he don't care. Yeye anasema tazama naja upesi. Shika sana ulicho nacho. Tazama naja upesi. Shika sana ulicho nacho. Asije mtu akaitwaa taji yako. Niwaambiaga mke wangu siku zote, ukizingua kwa Mungu atatwaa kipawa chako, atampa mtu mwingine. It is very dangerous. Watu wao wanatoka nje wanaimba, wanakuja Dodoma na wewe Mungu amekupa sauti and nothing is happening to you. Narudia tena hiyo kauli niliyoongea. It is very dangerous. Eti watu wanaoimba vizuri hawako Dodoma. Na tunao watu wanaoimba kanisani. Kwa nini Mungu eti hawainui? Kwa nini Bwana hawaweki juu? Anacheki mioyo yao, haoni reason za kuwainua. Kwa hiyo tukitaka waimbaji wazuri watakaoleta nyomi, tunasema hebu twende kwa nani fulani, tumtafute mwimbaji fulani. Eti Tanzania wanatafuta mhubiri ambaye ana upako. Kwa nini wasinipate mimi? Bwana, wakati wanatafuta mhubiri ambaye atakuwa na majibu ya Tanzania, let them find me. Let them find me. Watakapotafuta mtu atakayetoa majibu kwenye hili taifa, wakupate wewe. Nasema wakupate wewe. Nasema wakupate wewe. Kuna mtu bado haelewi ninachoongea. Watakapotafuta mtu ambaye ni billionaire, ambaye anafanya kazi ya Mungu Tanzania iende kwa urahisi, nasema Bwana akupate wewe. Nasema Bwana akupate wewe. Nasema Bwana akupate wewe. Kwa namwambia mke wangu, Naambia kuna kitu ninajisikia raha ninapoona Mungu anafanya hivyo. Kuna mtu mmoja akanitafuta jana akaniambia, nimepewa namba na mchungaji mmoja Arusha, ameniambia nikutafute kwamba wewe huwaga unasaidia wachungaji. Kwa hiyo nimekupigia hii simu, mimi ni mchungaji na nina shida, nina watoto watatu, nina changamoto moja mbili tatu. Akanieleza sababu. Nikamwambia okay, hilo jambo dogo, msaada umepata. Unajua kwenye maombi yangu naombaje? Bwana, utakapotafuta watu ambao utawapa neema ya kusaidia wengine, unipate mimi. So by any means lazima Bwana anifanye kuwa na fedha. By any means I must be a billionaire. I must, kwa sababu hizo pesa na kazi nazo. So I know the Lord will do it. I know the Lord will perform it. Na najua Bwana anakuja upesi kunilipa na kulipa. Come on, I don't know kama naongea na mtu. Generate something, tengeneza kitu ndani yako ambacho kitamfanya Mungu amove upesi kuja kwako. Kitu gani ambacho kitamfanya Mungu aje kwako upesi? Angalia ulivyo mchoyo. Hata unapoomba Baba nibariki, akubariki how? Akubariki where? How? Nafika kanisani nakutana na barua. Barua na yenyewe imeletwa hapa. Ile barua inasema nahitaji ni mchungaji na yeye anahitaji msaada wa fedha. Sometimes unajua unakaa, you laugh and say, God, see namna ambavyo watu wako wanahitaji. Juzi wiki iliyopita mchungaji mwingine ananitafuta, anaambia mtumishi wa Mungu, ile ratiba yangu ya evangelism ambayo naendaga kila siku vijijini imeshakaribia, nahitaji fedha, naenda kwenye evangelism. Imagine this billionaire is talking. Rama Shata Yagaba. I know God will perform it. Anasema tazama naja upesi, shika sana ulicho nacho. Nasema bro, nina 50,000 na kutumia. Bro, nina 100,000 na kutumia. Imagine hata kama sina pesa najikokota kama ninazo. Alafu namwambia sisemi eti sina. Nasema I know I'll do it. Hiyo hela nakutumia. Imagine you can ask God, God use me. Jana kwenye maombi ya asubuhi ya LGDPP tulikuwa tunaomba ombi moja la msingi sana. Tulikuwa tunaomba God, make us the instrument of your power. Make us the instrument of your power. Ni ombi letu la asubuhi jana kwenye maombi ya alfajiri. Tulikuwa tunaomba Bwana atufanye kuwa vyombo vya nguvu. Mungu anaweza akakufanya kuwa na nguvu ya pesa. To the extent watu wakianza tu kusema tuombe Mungu atupe pesa kwa ajili ya kufanya kitu, wanasema hilo ombi limeisha, usiingie kumsumbua Mungu. Tayari nimekuja mimi kujibu. Bwana ameniweka hapa kujibu. Ninaona kuna mtu mmoja Mungu anaweka hiyo neema ndani yake. Nasema na hiyo namuona Mungu anaweka hii neema ndani ya mtu mmoja. Na huyo mtu utakuwa ni wewe kwa jina la Yesu. Nasema na huyo mtu utakuwa ni wewe kwa jina la Yesu. Ni hatari sana, kuna maombi yanaendelea kanisani, alafu you know for sure haya maombi jamani yafunikwe yaishe, tuseme amen. Tayari niko hapa, you don't need to pray. Kuna maombi tunaomba kwa sababu hakuna watu wa kuyajibu. I know Mungu amenipata mimi. Hii nchi itanyoka. Najua Bwana atanibariki. Bwana atanibariki. Ndaruka kama tai. Ndaruka kama tai. Makanisa vijijini yatajengwa. Sijasema Wedishaka itajengwa. Nimesema makanisa. I'm the kingdom person. I'm the kingdom engineer. Najua Bwana atajenga kupitia mimi. And I know for sure I'm going to be a billionaire. And I know I'll do it. Kwa nini na prophesy sana juu yangu leo? Naipokea hii neema kwa jina la Yesu. Nasema kama naipokea na wewe pokea kwa jina la Yesu. Anasema hii neema ya kuwa bilionea ikakuloanishe kwa jina la Yesu. Kila laana ya umaskini zikae kwako. Nasema Bwana ana shida na mabilionea. Anasema Bwana ana shida na mabilionea. Anapotafuta mabilionea atakaowatumia akupate wewe kwa jina la Yesu. May God find you in the name of Jesus. May God find you in the name of Jesus. May Jehovah find you in the name of Jesus. Paza sauti ya imani kwa jina la Yesu. Paza sauti ya imani kwa jina la Yesu. Sema maisha yangu hayatakuwa ya kawaida. Sema maisha yangu hayatakuwa ya kawaida. Sema hapana Bwana kunikataa mimi. Sema Bwana atanipenda sana mimi. Sema Bwana atanipenda sana mimi. Sema Bwana atanihitaji sana mimi. Sema Bwana atanifurahia sana mimi. Paza sauti ya haleluya. Paza sauti ya haleluya. Bwana anatafuta Tanzania vijana ambao atawapaka mafuta ya kitajiri, atawapaka mafuta na nguvu za roho wake, atawapatia bure bure. Alafu ataenda sio kuhubiri kwa pesa, sio kutoza kuombea watu wagonjwa kwa pesa. Anatafuta watu ambao atawapa neema ya bure. Watakapofika wanasema tumepewa bure, tunatoa bure. Anatafuta watu ambao watakuwa wakiimba mpaka wakiwa wanaimba Alafu akishuka kuna wagonjwa wanaponywa, kuna viwete wanatembea, kuna mabubu wanasema, kuna watu walio na kansa, kansa inakauka. Bwana anatafuta watu ambao wataloana kwa neema yake. Wakiingia kwenye maofisi, ufisadi unaisha. Wakiingia kwenye siasa, Tanzania inakimbia. Bwana anatafuta watu akupate wewe kwa jina la Yesu. Anasema Bwana akupate wewe kwa jina la Yesu. Anasema Bwana akupate wewe kwa jina la Yesu. Anasema Bwana akupate wewe kwa jina la Yesu. Mahali popote ambapo Bwana anaona pamepungua, Bwana akupeleke wewe. Nasema Bwana akufanye kuwa kipuri chake cha spare. Mahali popote penye neema na penye marupurupu, nasema Bwana akufanye kuwa kipuri cha spare katika jina la Yesu aliye hai. Paza sauti ya haleluya kwa jina la Yesu. Paza sauti ya amen kwa jina la Yesu. Sema Roho wa Bwana, ninakuomba ukanitumie mimi. Nasema sema Roho wa Bwana ukanitafute mimi kama ulivyompata Daudi akiwa porini, ukanipate mimi nikiwa Dodoma, ukanipate mimi nikiwa Tanzania, ukanipate mimi nikiwa Afrika. Unapotafuta watu ambao utawatumia kwa ajili ya kuipindua dunia, kwa ajili ya kufanya mambo makubwa, sema ukanipate mimi. Sema ukanipate mimi. Sema ukanipate mimi. Sema nafasi yangu hataitwaa mtu mwingine. Keti mahali ulipo. Maandiko nasema Daudi akachukua nafasi ya Sauli. Alafu Mungu anasema wazi, nimemkataa. Nimefanya nini? Nimemkataa. Ninakuombea usikataliwe na Bwana. Ninakuombea usikataliwe na Bwana. Nakuombea usikataliwe na Bwana. Nakuombea usikataliwe na Bwana. Nakuombea usikataliwe na Bwana. Kati ya watu ambao watakubalika na Bwana kwenye ukoo wako, wewe wa kwanza. Na I don't know if you understand, kama Mungu akikubali kwenye ukoo wako, atakuinua kuliko ndugu zako wote. Atakuinua kuliko jamaa zako wote. Kama wakina Israel watakuwa nazembea, mimi Bwana ananiinua kuliko wote. I know I'm flying. I'm flying. Na paa. Sema amen kwa jina la Yesu. Na wewe kwenye ukoo wako nenda ukapae. Nasema kwenye ukoo wako nenda ukapae. Kati ya watu ambao watatangaza kwamba kuna mtu kwenye ukoo, wewe ukawe mmoja wapo. Nasema kati ya watu ambao wametoka kwenye familia ya kawaida watakaotangaza familia, wewe ukawe mmoja wapo. Nasema kupitia wewe ukoo wako ukajulikane, ukajulikane ya kwamba Bwana anaishi, ukajulikane ya kwamba Bwana yuko hai, ukajulikane kwamba Bwana anaweza kabariki watu. Nenda ukatokee kama shujaa, nenda ukatokee kama shujaa. Bwana akamtokea Gideon akamwambia Gideon shujaa. Gideon akiwa amejificha kwenye pango anapepeta ngano kama mwanamke, alafu Bwana anamwambia Gideon, sio ngano, wewe hupaswi kupepeta ngano, wewe unatakiwa uwe vitani, wewe unatakiwa kuleta ukombozi. Unafanya nini hapa Gideon? Unafanya nini hapa Gideon? Wewe ni shujaa. Gideon anauliza anasema, Bwana, how comes mimi ni shujaa na huku ndugu zangu wanakufa na huku jamaa zangu wanaangamia? Bwana anamwambia Gideon, wewe dogo, acha ujinga, ondoka kwa huo uwezo, kwa sababu umeona matendo makubwa ya Bwana yaliyohadithiwa kwenye neno. Go and do them. Gideon anaondoka kama shujaa kwa nguvu ya Bwana. Gideon anaangusha majeshi yote. Hakuna mtu anaelewa ninachoongea. Kila jeshi ambalo liliwashinda ndugu zako, wewe unaenda kulishinda. Kila jeshi lililoshinda baba zako, wewe unaenda kulishinda kwa jina la Yesu. Najua kuna watu ukiwaangalia hawaonekani kama wana nguvu hizo, nasema wewe unaenda kulishinda. Jeshi la umaskini unaenda kulishinda. Jeshi la magonjwa unaenda kulishinda. Jeshi la maisha mafupi unaenda kulishinda katika jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema haleluya. Sema ninakuwa mshindi. Sema ninakuwa shujaa kwenye familia yangu katika jina la Yesu aliye hai. Keti mahali ulipo. Namna ya tatu ambayo watu wanapoteza nafasi zao ni kwa kunyang'anywa. Kwa kunyang'anywa. Kuna watu wamenyang'anywa. Manake whether walitaka au wasitake, walinyang'anywa. Mahali popote penye kunyang'anywa manake kulikuwa na mashindano. Mahali popote penye kunyang'anywa manake mtu alikosa nguvu. Hakuna mtu mwenye nguvu ambaye ananyang'anywa nafasi. Ukiona wewe unaimba, alafu anakuja mtu anaambia leo usiimbe wewe, aimbe fulani. Manake wewe sasa hivi mchuzi wako una maji mengi, tunataka huu mchuzi mzito. Unanielewa ninachoongea? Yes. Namna unavyofanya vitu unafanya kwa kawaida. Unafanya kwa kawaida. Niwaambie kitu kimoja, Mungu akikupa nafasi ya kuhudumu, akikupa nafasi kwenye biashara, akakupa nafasi kwenye eneo lolote, fanya kwa viwango vya juu. Fanya kwa ukipewa nafasi ya kuongoza maombi, pray like hakuna mtu akija hapa anaweza kaomba chochote.
Moja ya kitu ambacho I trained myself by the grace of God, Mungu alinisaidia. Nikipewa nafasi ya kuomba, sio hapa, tokea enzi zile, nikishika maiki kuomba, nikishika maiki, wanajua hapa Mbembela wanaomba. Kanisa linapigwa mchaka mchaka. Kwa sababu wanajua hapa Mbembela ameshika maiki fulani, ameshika maiki kuomba. Una mtu ananielewa ninachoongea? Ikifika wakati ukipewa maiki uimbe, wanajua kuna mtu hapa amesimama, tutaimba, tutacheza. Jasho lazima tutoke. Haiwezekani mtu anaimba eti na watu wanakaa. How comes wanaimba afu wanakaa? Alafu taanza kulalamikia ila wao watu kama hawana, yani hawaelewi eti kitu kinachofanyika. Jamani punga, punga. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Jamani mpo hapa? Hampo hapa? Hauhitaji kuambia watu mpo hapa au hampo hapa. Wako hapa. Tatizo hawaoni sababu ya kucheza. Tatizo hawaoni sababu ya kuimba. Tatizo hawaoni sababu ya kugalagala. Tatizo hawaoni sababu ya kupiga magoti. Hakikisha kwamba unatengeneza sababu in your secret place. Unatengeneza sababu mahali pako pasiri. Unakaa hapo mpaka unasikia kuna uvuvio wa Roho Mtakatifu. Then you come out from the closet. Unatoka kwenye chumba chako cha siri ukiwa na upako wa Roho Mtakatifu. You feel it. You feel it. Achana mambo ya kufanya mambo kimazoea, kwa sababu unajua andiko la Yohana 3 mstari wa 16, na kwa maana Yesu Mungu anapenda ulimwengu, twende kwenye uinjilisti. Roho Mtakatifu fanya kitu. Nikitoka hapa watu wakaokoke, watu wakaokoke, watu watakaposikia sauti yangu wakasubmit kwenye neno lako, wakasubmit kwenye nguvu zako. Achana mambo ya kufanya kwa mazoea yale. Ukishika mic unajiona wewe rokobo, shokobo, rakaba. Alafu na unakuta na wenyewe wanasema rokobo, shokobo, rakaba. Alafu anakuwa they are too dry, too dry. Unaimba watu they are too dry. Unaimba cheza. Anaanza cheza, tucheze nini sasa? Mbona hamna kitu? You are too dry. Roho lazima useme Baba, kwa jina la Yesu ninakuomba ukanifanye kuwa kijito cha maji. Wakati ninaimba kukawe na mafuriko ya roho yako, kukawe na mafuriko ya nguvu zako. Mahali popote nitakapotokea nifanye kuwa jibu la chochote. Unanielewa? Unaweza ukaenda mahali ukawa wewe ndo mtoaji, ukawa wewe ni mwimbaji, ukawa wewe ni mhubiri, ukawa wewe ni mfanya usafi, ukawa wewe ni mshuhudia watu, ukawa wewe ni everything. Do you understand what I'm saying? Do you know that God can make you everything? Maandiko yanasema chombo kitakachojitakasa, anasema hicho ndicho kitakachomfaa Bwana kwa kila kazi iliyo njema. Imagine kwa kila kazi. Ikiwa ni kuimba utaimba, ikiwa ni kuomba utaomba, ikiwa ni kufundisha utafundisha, ikiwa ni kuhubiri you preach, ikiwa you know, I can do all things. I can do all things. Nimesemaje? I can do. Niliposema all things ni all things. Labda ambayo siyawezi ni kuloga tu, kubariki watu, kusaidia watu, kutia moyo watu, kuombea watu. Speak it out. I can do all things. The days are coming. Tutaanza kujengea nyumba mayatima, kujengea nyumba ya I'm telling you, I'm coming. I'm coming. I'm telling you, I'm coming. I'm coming. I'm coming. I'm coming. Huduma za kijamii za kusaidia mambo ya serikali, we help them. Kwa neema Mungu we do it. Kwa sababu this is our calling, we do it. We can do all things. Tunaenda kituo cha polisi, akasema, Bwana, unajua mchungaji, hapa tuna shida sana. Tuna shida 1 2 3. Nikamwambia, hey, we are done. Hiyo we are done. We are going to do it. Unanielewa ninachoongea? Alafu natoka pale naambia tuombe. We prayed there. And they are waiting for me. Imagine that God can do it. Nasema Mungu anaweza kufanya. Anaweza sasa hivi create a passion within your spirit. Tatizo Mungu haoni shauku. Kwa nini akupe hicho unachokitaka? Kuna mtu ananielewa anachoongea? Now let me show you baadhi ya maandiko. Tunakimbilia kumaliza. Amen. Kuna watu wananyang'anywa. Luka sura ya 19 mstari wa 20 mpaka 26. Akaja mwingine akasema, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso. Mstari wa 21. Kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Mstari wa 22. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtu mwovu wewe. Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Mstari wa 23. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake? Mstari wa 24. Akamwambia waliosimama karibu, akawaambia waliosimama karibu, sema waliosimama karibu. I fear these words.
Nilipokuwa nasoma haya maneno, I fear them. Akawaambia walio, imagine wanaoenda kupokonya kitu ambacho Mungu amekupa wako mbali. Narudia tena, wanaopokonya ulicho nacho hawako. Sometimes anasema unajua hii manto inaweza kaenda Dar es Salaam. Mungu anasema no, it won't go to Dar es Salaam. Kuna mtu mmoja hapa mzembe mzembe, ulikuwa unamuona kama mjinga mjinga, naomba omba tu, anakuja anaomba omba. Huyo unajua mimi zamani nilikuwa naniona omba omba kwa sababu I used to pray at church. I used to sleep at church. I used to spend my time at church. Wakasema Mbembela anashinda shinda kanisani, anaomba omba kanisani, hata akituoa tutaenda tutakueje wewe, maisha wewe hana hela, hana hela. The truth of the matter, nilikuwa sina hela. But the days are changing. The story is changing. Unanielewa ninachoongea? Sometimes ukimwona mtu ambaye anang'ang'ania alichonacho, uwe makini naye, kuna mahali anaelekea. Kwa sababu yeye ajaye anakuja upesi. Ogopa sana mtu ambaye amekamata alichonacho, anayesema ni Bwana aliyeniita na ndio maana naendelea kuomba. Ni Bwana aliyeniita na ndio maana naendelea kuomba. Bwana hauna hela, unasema Bwana ameniambia nikute naomba, so nimeendelea kuomba. Wewe jamaa tafuta hela, unasema mimi Bwana ameniambia nikae hapa hapa. Wewe una kazi ya kutafuta hela, tafuta hela, mimi nitaendelea kukonda. Bwana atanikuta nikiwa nimekonda, anajua atafanya nini na makongoro yangu, ngoja niendelee kukonda. Jambo moja nimelijua, kaaga kwa Bwana. Neno moja nimelitaka kwa Bwana na hili ndio utakalofuata, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote. Sema, I know if you come you find me there. Kama atakuja atanikuta pale. Tatizo lako moja ulilonalo wewe, ukimwona tu mwanaume kama hana kitu hivi, kama ni mbao mbao hivi hana kitu, I'm telling you something is happening inside. Mungu ananitengenezea stamina ya kumiliki mapilioni. Alikuwa ananitengenezea stamina ya kumiliki mahela. Ananitengeneza stamina in case the name will come, jina likawa maarufu, nisihame kwenye kuhubiri kweli nikahamia kwenye umaarufu. Unanielewa ninachoongea? Do you know the truth? Ya kwamba watu wengi wakishapata umaarufu they compromise their gospel ili kuaccommodate a lot of people. Unajua kuna watu ambao they compromise their gospel ili wa accommodate watu mashuhuri kwenye makanisa yao, ili wawapate watu ambao wanaonekana wana pesa kanisani, ili wawapate waigizaji na nini. So they compromise their gospel. Unaweza ukahubiri injili na watu wakaokoka, na usicompromise gospel na watu maarufu wakaokoka. God is seeking for such kind of people. Unanielewa ninachoongea? Lakini hao watu Mungu mara zote anawatake deep. Anawachukua deep to their roots, anawabuild, anatengeneza capacity, anawasukasuka, anawanyonyoa manyoya yote yanayohusiana na pesa. Show me your money. Sitachanganyikiwa. Mtu akija hapa, apostle nimekupa hizi hela. Nimeziona hela. Sijawahi kuchanganyikiwa. Do you understand what I'm saying? I'm praying to God ya kwamba Mungu akupe neema. Huyo mtu aliye karibu na wewe asichukue cha kwako. Asichukue cha kwako. Kwa sababu maandiko yanasema hivi, akawaambia walio nini? Walio jirani naye, walio karibu. Naogopa sana. Mimi mambo haya mimi sitaki ujinga. Eti unajua zamani, yani zamani, stories za zamani za nini? Zamani alikuwa na nguvu za Mungu. Zamani alikuwa anaomba, yani ukimkuta amefunga, yani mwenyewe utapenda. Akiongea tu hivi upako. Angalia pale. Maandiko yanasemaje? Akawaambia waliosimama karibu. Imagine hao jamaa wa kukaa, they were ready to take it. Mimi nawaambia niko tayari kutoa. Yeyote ambaye ni mzembe, in case praise they want to sing, I'll be there. I'll be there. Na niwaambie ukweli, I'm coming. Praise him. I'm coming. I'm coming. Na nasema ninakuja kwa kumaanisha. I'm not joking. I want to show you kwamba nini maana ya kuimba. Kwa sababu ninyi wote nyinyi praise hamjui. Wote praise hamjui. Then I'll be there. Nimwambie Mungu nitumie mimi. Hao madogo wazembe nitumie mimi. Umeelewa ninachoongea? Sometimes you need to sit down and tell God, God, unamwambia kweli Mungu fact, unajua Mungu hawa jamaa hawafanyi vizuri. Mimi nipe muda, nipe muda. Akawaambia walio nini? Na hapa maandiko hayajasema umri. Kwa unafikiri kwamba kuna maparoko wanakusanya upako? Kuna maapostolo wanakusanya upako. Washirika wakiwa wanazembea wanafanya kitu ambacho mshirika ulipaswa kufanya. Alafu usifikiri kwamba neema haiendi kwao, inaenda kuongezeka. Do you understand what I'm saying? Angalia mstari ule wa 24. Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu mkampe yule mwenye mafungu 10. Ana mafungu 10 na tumuongezee na ile. Anahubiri, anaomba, Anaombea wagonjwa, anatoa sadaka, anafanya mambo makubwa, na hichi aka kadogo tena. Wangapi wananielewa ninachoongea? Mungu anatafuta mtu ambaye akimpa kitu anajua atafanya. Sasa imagine wewe unataka Mungu akutumie, alafu ni kijana unalala saa 3 usiku. Wangapi ambao wanalala saa 3 usiku? Nyosha mkono. Nyosha mkono, sio dhambi. Saa 3 usiku wewe macho. Sasa imagine unakuwa mwanaume unalala saa 3 usiku. Unalala saa 3 usiku, nyosha mkono. Ni aibu mwanaume unalala saa 3. Saa 3 usiku. You want to change your generation. Unalala saa 3 usiku. Saa 3, yani saa 3. Alafu unaamka saa ngapi? Hakunaga watu wakuu wanaolala zaidi ya masaa 6. 6. No, hakuna. Kwanza masaa 6 mengi. 4 hours. Wewe ukitaka mambo ya kisayansi endelea kuishi kisayansi hivyo hivyo, tukutane kwenye maisha. Umenielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Amka mapema saa 10, ukilala saa 3. Ukilala saa 3, saa 9 uko macho. Saa 9 uko macho. Yaani uko macho unafanya biashara. Uko macho unaomba. Uko macho unaandika mambo ambayo utayafanya kwenye siku hiyo. Uko macho kutengeneza biashara yako. Uko macho unafungua ofisi yako. Duka lako lifahamike linafunguliwaga mapema saa 11. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na unataka kuwa tajiri na unangorota. Unataka kuwa tajiri unalala. Alafu ni kijana anasema mimi nitakuwa tajiri. Nitakuwa. Hapana. Angalia hapo maandiko yanavyosema. Akawaambia waliosimama, mnyang'anyeni huyo fungu mkampe mwenye mafungu 10. Alafu mstari wa 25, wakamwambia Bwana anayo mafungu 10. Maana yake hao jamaa wakaanza kumwambia Mungu, wewe kwani huoni kwamba huyu anayo mingi? Wewe huoni kama huyu jamaa ana ratiba nyingi? Kuna kitu kimoja ambacho baba anakifanya very amazing. Baba anaweza kuhubiri crusade 4 per week. Baba Dr. Paul Enenche. 4 crusade. 4 crusades. Sometimes I sit down and I say, God, give me just a little, a little of it. Kama mtu anaweza kuhubiri 4 crusade, 4 packed stadiums. Sio sehemu moja. I don't mean sehemu moja. Sio kwamba anahubiri siku 4. Anatoka hapa anaenda mkoa mwingine. 2 days packed. Stadium ziko packed. Alafu hapo kuna session zaidi ya 4 au 6. Session zinapigwa back to back, back to back, back to back, back to back. Mpaka yani akija hiyo mnapiga session ya asubuhi, mnapiga session ya mchana, mnapiga session ya usiku saa 6. A man is standing preaching. Anatoka hapo asubuhi ameenda another state, another country, another nation. Alafu naangalia huyu jamaa anatumia damu kama ya kwangu inatembea kwenye au kuna umeme amesukwa nao wa kirobotic. That's why watu wa namna hii Mungu inabidi awape billions of money. Inabidi ampe jet. Mpaka mzee Bishop David Oyedepo akamwambia, nimeona schedule yako ilivyo very tight. Kwa sababu hiyo nimetoa ndege kwa ajili yako. In case utahitaji anytime use it. I don't know kama atatumia, but kwa sababu namjua alivyo mzee. I don't know. Lakini mzee amempa nini? Amempa jet. Anambia take jet. Mnaelewa ninachoongea? Unaelewa ninachoongea? Kuna kitu Mungu ambacho kitu gani kinamvuta Mungu kwa kuongezea. Baba ni ana hela, ukweli baba ana hela bwana. Currently kanisa lilonalo ndo kubwa duniani. Kanisa lina seaters 100,000. Packed, limejaa watu 100,000 per service. Ni mtu maskini huyo? Hapana, sio maskini. Yaani hakuna hata harufu ya hakuna even the smell of poverty. Alafu kuna mtu mwingine anakuja anasema my son, alafu ni baba yake. My son, I'm too proud with what you are doing. Because of what you are doing, chukua jet. Anytime you need jet, take it. Iko hapo imepaki. Yaani inapaki kama daladala, wewe unatafuta kagari kakuendesha, huku wanapeana jet. Jet. Kwamba ukitoka mkoa huu nenda mkoa mwingine, ukitoka taifa hili nenda taifa lingine, kwa sababu mzee anazunguka mchana na usiku every day, every day yuko na crusade every day. Kwa dunia tulionayo hatumsifu. Nafikiri ndo mtu ambaye anafanya crusade nyingi kuliko wote duniani.
Yani anayefanya crusade nyingi, alafu a single person, a single machine preaching. I say, God help me. Help me. Help me. Sometimes Mungu anakuweka kwenye spiritual lineage ili iwe deni kwako ukikaa usipohubiri injili. Na ndio maana hata jamani tushindwe kuhubiri mtaani, hata watu waokoke tu. Tunashindwa kuhubiri mtaani kwamba we are too big, we can't preach. I'm an apostle, I can't preach. I'm a pastor, I can't preach. I'm too busy, I can't preach. Una nini ambacho kinakufanya wewe ukae urelax? Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda makuu. Huo hodari mojawapo ndio huu. Uwe na mabilioni ya pesa ya kufanya mambo mazito. Ukiona crusade kubwa imefanyika sehemu yoyote, ni mamilioni ya hela. Last time tulikuwa tunaandaa crusade wakati amekuja Tanzania. Mimi na mke wangu tulikuwa in charge kwa kuandaa crusade, ile crusade ya nje. We tested it. We saw it. Tulikamuliwa mpaka damu, mpaka damu, mpaka damu, mpaka damu. Yaani mpaka nini? Mpaka damu. Unakamuliwa mpaka, yani chochote kitu tulichokuwa nacho tulifagia. Tulikuwa na hela za ujenzi, tulikuwa tunakusanya, tulifagia. Tulikuwa na hela za nini? Tulifagia. And we said, let us sow. This is our time to sow. Ni wakati wetu wa kupanda. Hii crusade lazima tupambane. Mimi sijawahi kutoka nje ya kanisa mwezi mzima, nimekaa mahali. But that month nilikaa Dar es Salaam mwezi mzima. Mwezi mzima, na Mungu alikuwa mwema. Tukapata apartment moja kali pale nzuri pale maeneo ya Palm Village. Tuka wewe. Unaelewa, yani ilikuwa ni watoto wangu walikuja pale, walienjoy kidogo. Walikuwa wanatoka pale wanaenda swimming pool wanaogelea pale. Amen. Now you see a grace was there. Yaani kwa sababu ya kujitoa kule Mungu akatupa neema. Imagine nyumba ya kulipa dola 150 kwa siku. Per day, alafu wewe 30 days per day enjoying ragadabada. Yaani wewe unaingia pale ni kama kwako na kuingia na kutoka. Unafanya everything is there, enjoying. Dada Lili, can we do more for the Lord? Can we do more for the Lord? Yes, we can do more. We can do more. We can do more. Now I speak this so as you can have passion for God. Kitu gani ambacho nimefanya kwa Mungu ambacho kinafanya Mungu aamshe matajiri waje wawekeze kwangu? Ifike wakati tajiri akikuangalia hivi, Mungu anamwambia toa bilioni 1 mpe huyu dogo. Anatakiwa kuhubiri injili. Umenielewa ninachoongea? Tatizo unakaa unaremba mno, unaremba mno. Unaremba mno. Unaremba mno. Yaani unajidai kwamba wewe ni mwinjilisti ambao unahitaji stadiums, equipment, stadium equipments vikubwa sana. You know, no, start small, start small. Start small. Start small. Start small. Ukiona mtu ni mgonjwa, muombee with all your heart. Unataka Mungu akutumie kwa miracles. Start small. Anza kuombea. Wale unaowaona wanakuja kanisani, anaona mtu anakuja, unasikia kuna mgonjwa, unasema please take me there. Take me there. Have passion. Uwe na passion kwa ajili ya kuombea wagonjwa. Uwe na passion. Unataka Mungu akutumie, achana na kusubiria madhabahu. Hizi madhabahu hazipatikanagi mara kwa mara. Unaelewa ninachoongea? Kuna mgonjwa yuko hostel kwako pale chuoni, anaumwa, unamwambia I'm coming. I'm coming. Bwana amenipaka mafuta kwa ajili ya mambo. Unataka tena unaongea kwa ujasiri, Bwana amenipaka mafuta. Na hapo hujui kama atapona au hatapona. I know one thing, there is anointing on me. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Then you go there, bandika mkono in the mighty name of Jesus, get up. Ugonjwa ondoka. Sometimes I pray for the sick like I don't know what will happen. Naombea kama akipona amen. Kwani mimi ndo nayeponya? Kwani mimi ndo naitwa uponyaji? Yes, ndo mponyaji within me. Kama atamponya amen. Kama ameona shwari aendelee kuendelea kuteseka basi. Eti nianze kuteseka moyoni kwamba kwa nini hajapona? Eti nijisikie vibaya. Sijisikiagi vibaya, I'm telling you. Sijisikiagi vibaya. The only thing that I do, I pray again. God, have mercy. Inawezekana huko ndani bado vitu. Please judge me. Judge me. Judge me. I go again. I try it. Usiache kujaribu. Ukiombea mtu hajatembea, ombea kesho tena. Akitokea bandika mkono. Akitokea bandika mkono. Akiona vipi, chukua maji mwagia. Fanya uwe mzima wewe, mbona utembee? Tatizo unakata tamaa haraka. Maandiko yanasema mtamuombea na kumpaka mafuta. Kwani mafuta yana ulazima gani kama umemwombea ametembea? Maana yake ukiona vitu havitokei, chukua na mafuta. Siliba sema wewe, vipi mbona ukichukua mafuta? Leta body line yake hiyo. Leta baby care vipi? Hebu tupake labda baby care itakubali. Unanielewa ninachoongea? I do it by faith. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Tatizo unakaga unaremba mno. Stop rembering.
Start doing. Mnanielewa vijana? Wangapi vijana wana passion ya kutumiwa na Mungu? Sasa ukiwa na passion ya kutumiwa na Mungu, do it. Acha sijui namsubiri pastor aje. Mwambie hii ngoma baba hii ashaniambia haya mambo ni ya kwangu. Do it. Umenielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Mzee aliongea kauli moja wakati anafundisha, I learned it. Akasema hivi, kama Mungu amekupa karama ya kuombea watu kwa deliverance, pray for them. Akikuona uko mwaminifu katika kuombea watu kutoka pepo, atajua pa kukuhamisha level. Ataanza kusaidia kufungua watu masikio. Kati ya watu ambao ni mashine kwenye kufungua watu masikio ni mzee. Akisimama kwenye crusade, I remember that crusade, it was so awesome. Alikuwa Israel. Watu wamepanga foleni, wazungu tupu, wazungu weupe wamepanga foleni. Mzee kawaita wote ambao hawamsikii, come come come. Ti, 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 ti. Hapo mzee akamwambia, haya, weka mikono sikioni yote. Akawaombea wote. Hakuna hata mmoja ambaye hakusikia. All of them. All of them. Imagine that power. Wangapi wananielewa ninachoongea? Tatizo unaanza kusema ngoja nisubiri upako uongezeke mpaka nisikie electricity. Kuna watu wanasema washamsikiliza Benny Hinn, wakamsikia Benny Hinn anasemaga yeye mpaka umeme upite. Sometimes unahitaji kusikia umeme. Usienende kwa kuona, enenda kwa nini? Unanielewa ninachoongea? Sometimes I don't feel anything. Ninachojua Roho Mtakatifu yuko na mimi, Bwana yuko ndani yangu. In the name of Jesus, get up. Umenielewa ninachoongea? Make sure you know it, that you have it. Moja kitu ambacho kilimsaidia Petro wakati anaenda kudili na ile kesi ya kiwete, alikuwa anajua. Anasema, dogo sikiza, sina pesa. Kuonyesha pesa mfukoni kupo dry. Lakini kile nilicho nacho, wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. They know that they carry something. Walijua kwamba kuna kitu. Hakuhitaji emotion kwamba maandiko hayajasema wakaanza oh, nasikia kama kuna upako. Hapana. Stop those drama and begin acting. Anza kufanya. Unanielewa ninachoongea? Acha sasa anasikia. Unajua, anzeni kujiandaa, anzeni kujiandaa, anzeni kujiandaa, anzeni kujiandaa. Hapana, kama upako upo, upo tu. Kuna watu wanajiandaga hapa, kuna sasa kachelezwa, hamna kitu, anatoa macho. Hapana, hamna kitu. Anakuwa disappointed. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Make sure kile kitu ulicho nacho. Afu kwa nini naongea? Nimetoka kule. Mungu anataka kutumia. I speak again. God want to use you. Achana mambo ya kuangalia umri wako. Sababu unaweza unaangalia vile ulivyo na cheki umri wako unajiona kama bado bado hivi, kama unajua haya mambo haitakiwa baba hapa. Baba, unajua kuna mgonjwa huko anaumwa. Huyo mgonjwa saizi yako. Ukimwona mgonjwa anaumwa yuko mbele ya macho yako, ni saizi yako. I will repeat again. Chochote unachokiona ambacho kiko mbele yako kama hakiwezekani, ujue kabisa kinawezekana, ni macho yako yamekudanganya. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wamenielewa ninachoongea? Now, nilikuwa ninazungumzia pointi ya kunyang'anywa. Angalia mstari ule wa 26 wa mwisho. Nawaambia kila aliye na kitu atapewa, na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata hicho alicho nacho. Ninakuombea asiweko mtu yoyote atakayetuacha kwako. Asiwepo mtu yoyote atakayetuacha kwako. Paza sauti ya amen. Paza sauti ya amen. Kwa nini watu wanapoteza nafasi zao? Kwa haraka naomba nimalizie. Namba 1, uwezo mdogo katika kushika nafasi yake aliyokabidhiwa. Uwezo, capacity. Small capacity. Mwanzo 41:33, basi Farao na ajitafutie mtu mwenye akili na hekima amweke juu ya nchi ya Misri. Imagine hapa Yusufu anatoa ushauri wakati ule, anasema Farao ajitafutie mtu mwenye nini? Mwenye hekima amweke juu. Maana yake yule aliyeko juu atoke. Maana yake hana capacity. Unanielewa ninachoongea? Hivyo ndio watu wanavyoondolewa kwenye nafasi. Kama una akili utaondolewa kwenye nafasi. Kuna watu wakiwa kanisani wana behave kama hawana akili. Kwenye kanisa sitaki mimi mtu asiye na nini? Na akili. I pray to God, Mungu akupe akili. Akupe akili za kibiashara, akupe akili za kihuduma, akupe akili ya ndoa. Unajua kuna watu hapa Mungu anawaondoa kwenye ndoa zao kwa sababu hawana akili wala hawana hekima. Yusufu anasema Farao na ajitafutie mtu mwenye akili na hekima akamweke juu. Watu wanaokaaga juu ni wenye akili na hekima. Ukiona kuna watu wanatawala nchi, Wana akili. Hata kama sio akili unazozitaka, ila wana nini? Wana akili zao zilizowaweka juu. Sasa, mbona kama ana akili? Anazo. Anazo. Shida ni moja, wewe hazifanani na za kwako. Yaani akili zake hazifanani na, ila tayari kwa sababu ameshakutawala, maana yake ana nini? Ana akili. Ukiona kuna mtu anakuja na unatolewa wewe kwenye nafasi, anapewa yeye na wewe upo tu. Inawezekana kuna mambo mawili, hauna akili au hauna hekima. Ukipewa nafasi haufanyi vizuri, alafu anakuja mtu mwingine anapewa, kuna mambo mawili, hauna akili hauna hekima. Na niwaambie ukweli, kwenye maombi ya kuomba ni muhimu sana upige kelele useme, Mungu sina akili, nipe akili. Ukiona kila siku watu wanakuja wanapita mbele yako, tatizo ni wewe huna nini? Akili. Unakumbuka yule kijana aliyekuwa anakaa kwenye nani pale, anasubiri maji yachemke? Maandiko yanaonyesha wazi yule jamaa alikuwa hana nini? Akili. Hata alipokuja Yesu akasema unataka nikufanyie nini? Akaanza kujieleza. Inaonyesha kabisa capacity yake ya thinking ilikuwa ndogo. Unajua mimi niko hapa siku zote, uwaga mimi sina mtu wa kunitia birikani. Anakuja mtu mbele yangu anadu. Yesu amekuuliza swali, je, unataka kuwa mzima? Jibu anajibu OP. Kama angekuwa kwenye mtihani alishafeli. Tatizo nini? Akili, akili, akili. Watu wengi wamepokonywa nafasi kwa sababu hawana akili. Unaenda ofisini, ofisini ni mahali pa kufanya kazi, sio mahali pa kuomba. Kuna mtu anaingia ofisini badala ya kufanya kazi anaomba we, mpaka watu wanasema ile kazi, hebu naomba ile kazi. Asa bado ulikuwa unafanya nini? Kuna kitu nilikuwa nakifanya fanya kimoja hapa, baadaye wanamtoa kwenye ofisi. Akili, sema akili. Sema akili. Kuhusiana na huduma ulionayo tafuta akili. Kuhusiana na eneo la ndoa tafuta akili. Mbona ndoa zinaachika siku hizi sana? Ya kwako haiwezi kaachika kama una akili. Na maana maandiko yanasema uishi na mwanamke kwa nini? Kwa akili. Mwanaume yoyote kitu cha kwanza kinachomruhusu akae na ndoa ni akili. Akiwa hana akili hatumpi mwanamke. Umeelewa ninachoongea? Na kipimo cha kuonesha mwanaume ana akili, angalia mke wake mara baada ya kuolewa naye. Wangapi wamenielewa? Tunampima mwanaume mwenye akili kwa kumwangalia mke wake, the way yupo, the way anavyo behave, the way anavyohudhuria ibada, the way anavyo, utajua kabisa jamaa ana akili. Ni vile sasa tunashinda kupiga kelele kanisani, jamaa wewe una akili wewe. Lakini tukiangalia kila unachofanya inaonyesha una nini? Uwezo, capacity. Make sure you grow your capacity. Utakuza uwezo wako moja kwa kusoma. Utakuza uwezo wako moja kwa kusoma. Namba mbili, kwa kuiga. Kuna vitu utabidi usome. Read books. Read books. Vitabu vitakusaidia kuongeza uwezo ili usiondolewe kwenye nafasi. Namba mbili, copy. Iga mambo mazuri. Mimi nikienda mahali kwenye kanisa nikaona namna walivyoliweka kanisa lao vizuri, I copy it. I don't need to go and pray. Tayari nimeshaona kumbe madhabahu inapangwaga hivi, kumbe hichi kinapa, okay, let me go and decorate. That's why mimi na mke wangu kila siku tunahangaikaga kupamba kanisa. Yaani hapa tutaanza, tukitoka hapa yani ukiingia kwenye account yangu ya Instagram nina vitu viwili ninavyovifuatilia sana. Cha kwanza ni watumishi wa Mungu. Utakuta kwa hiyo ukianza kufungua tu utakuta wahubiri, wahubiri. Cha pili unachokuta ni mapambo na decorations. Deco. Utakuta ni deco. Kila kitu ni deco. Utashoa deco. Utakuta deco. Ndio hapo nakaa naangalia. Hapa mke wangu tutafute hii hapa tukatengeneze. Kwa hiyo tunajipanga na mke wangu, twende kwa fundi, twende tukatengeneze kitu fulani. So chochote unachokiona kinawekwa vizuri ni kwa sababu tunatazama alafu tunaiga. Amen. Wangapi walikuwepo jana? Waliokuwepo jana. Unaona yale mambo yaliyokuwepo jana? Yani designer ni mimi na mama. Kaa pale, tengeneza pale. Tengeneza pale vitu vitamu tamu, vitu vizuri. Si mliona hapo kitu kimekaa hapa katikati? Kile kitu nitengeneza, nitengeneza. Akasema hichi kitu kitakaa hapa, kitaseti. Vipi mambo yalikaje? Mke wangu huko anapambana, anahangaika huko, anahangaika. Kuna kitu kimoja kinakuja kizuri hicho, yani church lazima muwe kama kaparadiso fulani. Yaani tukiingia huko kwetu kama mahali fulani hivi tunaingia. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Lakini kuna mahali tunaiga. Kanisa la baba ni zuri. Kanisa la mzee ni zuri. Yaani ni zuri kiasi kwamba yani wewe ukiangalia hivi unasema Mungu, hivi tumejenga hekalu au tumejenga nini? Mungu hata tusikujengea hata kazuri kweli. Angalia tu roofing iliyofanyika. Roofing kanisa la watu 100,000.
Hata hapa hakuna kiwanja cha Tanzania cha mpira kilichofunikwa. Si ndio? Sasa imagine unafanya roofing ya eneo ambalo wanakaa watu 100,000, limefanyiwa roofing. Roofing. Very smart. Na hakuna nguzo katikati. Katikati hamna nguzo. Hamna nguzo. Mimi nitakuja kujenga kanisa kubwa sana hapa Tanzania. I'm telling you. The days are coming. I'm telling you, the days are coming. Hapa hatujaona kitu, yani sio jengo. Hii tunasema ni kaushirika ketu kwa kuanzia. Sema amen. Hapa ni mahali petu. Hatujaona kitu bado. Hatujaona. The days are coming. Na haitakuwa mbali. Tutajenga uzeeni, hatujengi uzeeni, tutaenjoy uzeeni. Tutajenga tukiwa vijana. Mabilionea wote tupige kelele tuseme amen. Gonga kifua sema mimi nitajenga. Ongea kwa kujigamba, achana mambo ya ongea kwa kujigamba. Devil, you must know mimi ndo nitakayejenga. Mnaona Mwamposa alichokijenga? We will do better than that. Kama Mwamposa kwenye siku zake hizi amejenga kile, sisi tutajenga cha kwetu ambacho Bwana atatupa bigger than that. Bigger than that. Kuna wakati nikiangalia Mwalimu Onesimo amejenga hekalu pale. Lile hekalu ni very beautiful. We will build also bigger than that. So, kwani ni dhambi kuomba maombi kama hayo? Achana, sio dhambi. Kuna mtu anasema sio vizuri kuomba maombi kama ni vizuri. Kama tumeona mahali pa kuiga, kwa nini tusiige? We copy it, we do it. Sisi tunaona, tukiona vipi tunaenda Arusha pale tunaangalia, tunafika pale tunaangalia Mwalimu Onesimo ni my brother in Christ. So Mwalimu, I'm coming, I'm coming, I'm coming. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We can do it. Sasa mtu anaangalia hivi, I'm telling you, we are going to do it. Kwani wao wamefanya wakiwa wangapi? Na sisi tutafanya tukiwa kama wao. Yeah, tutafanya. People are coming. I'm telling you, people are coming. Hapa mahali hapa tutoshi. Hapa mahali hapa tutoshi. The days are coming. Andaa panga lako, tutaenda kukata miti ili kumjengea Bwana hekalu kubwa. The days are coming. The days are coming. The days are coming. The days are coming. Increase your capacity. Kuna mambo mengine ili kuongeza uwezo wako unafanya nini? Unaiga. Namba 3, kuna mengine, kuna tabia utaziacha. Kuna vitu vya kuacha. Unapoongeza uwezo kuna vitu unatakiwa kuacha. Kuna vitu unatakiwa u leave behind. Kila mzigo mzito unaokuelemea, usifanye vitu kwa ubora, usionyeshe uwezo wako, acha pembeni. Kuna marafiki utakiwa uache pembeni, wanaokupunguzia uwezo, acha pembeni. Kuna watu wanakupotezea muda, badala ya ule muda utumie kwenye studying, unakaa tu unapiga nao story. Yaani rafiki yangu lijinga jinga, acha pembeni. Do you understand? Kuna wakati kuna muda utakiwa uende kwenye evangelism, alafu kuna mtu anachukua muda wako, achana naye, weka pembeni. Kaa na watu ambao wana challenge your faith, wana challenge your move with God, wana challenge your prayer life. Unakaa na mtu aombi, afanyi chochote, anasema this is my best friend, this is my best friend. Best friend hata kushtuka usiku tu kwamba akemee nzi wanaong'ata usiku, mbu wanaong'ata usiku, hawezi. Mbu anamng'ata anafanya tu, hey, mbu hapa amelala. Mwanangu waga hapendi mbu. Akiwa amelala, aking'atwa tu na mbu anaamka. Anaweza akiamua alie kidogo, analia hivi. Analala tena. Hapendi mbu. Lakini unaweza kukuta kuna bro mmoja anang'atwa. Anang'atwa na mbu anakunguta. Kuna mtu anaamka kabisa usiku. Anaamka usiku. Akishaamka usiku anaanza kutembea. Anaenda chooni, anapapasa, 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 anafika chooni. Kama ni choo cha kukaa, anakaa, amefumba macho. Akimaliza, anajitengeneza, anatoka, anapapasa, anatafuta kitanda, anadumbukia tena. Yaani kuamka kote huko una taarifa kwamba unatakiwa uamke uombe. Wangapi wazee tukiamka lazima tukae dakika 3 mpaka 5 mpaka nusu saa. Tutuwe usingizi umeisha. Anaamka kwanza anakaa anatafakari. Wangapi? Hawezi akaamka. Kuna watu ukiwaamsha sana, niache kwanza kidogo. Niache kwanza kidogo. Kuna mtoto wangu mmoja ukimwamsha anasema niache, niache. Mambo yako mengi, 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 mengi. Wangapi wananielewa? Kuna watu ukitaka kugombana nao wakiamshwa. Mimi ukiniamsha naamka kama robot. Nikiamsha ni pap.
Ila kuna mitume sasa ukiwaamsha mpaka wanawe mchanga. Ninakuombea Mungu akupe neema. Tafuta mtu ambaye anakuchallenge. Nakumbuka siku moja tukiwa Olevu. Sasa tulikuwa tunafanya mitihani, tunasoma wale vipanga wale. Nasoma. Sasa wale jamaa zangu walikuwa na akili kwa kweli bwana. Paza sauti ya amen. Kana watu ambao wanakuchallenge, amen. Sasa tulikuwa tunasoma na jamaa mmoja kwa tukimbiza. Alikuwa anaitwa Isaiah Chone. Nafikiri sasa hivi ni lecturer Dar es Salaam UD. Kwa tukimbiza yule bwana. Sasa tunasoma naye, tunafanya mitihani hapo form 4. Tuko mimi na yeye na baadhi ya watu. Tuko tumekaa pamoja tunasoma. Wakati tunasoma jamaa wanakesha. Wanakesha mpaka kuna toboa. Mimi hapo usingizi uko hapa. Nakumbuka hapo nimepiga usingizi alfajiri, Yesu tunaenda kufanya mtihani wa biology. Hata sijasoma, nimepiga hapo. Yaani naamkia ile saa 11 hapo ndo sawa sawa. Unanielewa ninachoongea? Unanielewa? Na at the end of the day he did the best. He did what? The best. Though nilifaulu mtihani wa biology, lakini sasa sio katika standard ambayo nilikuwa naitaka. Ila kitu gani nakizungumzia hapa? That person alikuwa anani challenge. You need a person who will challenge your faith, will challenge your walk with God, will challenge your working ability. Una mtu unafanya kazi, unafanya biashara, kana mtu anayefanya biashara kuliko wewe. Make him your friend. Ongea naye. Unaona mtu ana hela, kaa naye, ongea naye, usiombe hela, ongea naye tu, mfanye kuwa rafiki, ujue njia zake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Change your company. Change your company. Tell your friend, change your company. Tell your friend, change your company. Jambo la kwanza nimekwambia uwezo mdogo. Kwa nini unapoteza nafasi? Uwezo mdogo. Namba mbili, kukosa uaminifu katika kusimamia nafasi waliokabidhiwa. Kuna watu sio waaminifu katika nafasi walizokabidhiwa. Utasoma Luka sura 16 mstari wa 10. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Ukitaka Mungu akuamini kwenye mambo makubwa, make sure unakuwa mwaminifu. Mungu amekupa kipawa, kile kipawa kitunze, kile kipawa kile. Kuna watu mna neema ndani yenu. Make sure you grow. Make sure you grow. Naambia Mage, wewe unaimba. Baba sawa. Mage, wewe unafanya hivi. Mage huyo hapo. Wenzake wanaimba praise, yeye amekaa hapa anaangalia tu. Amen, amen, amen. Amekaa na sauti yake, anamwangalia anasema okay. Chichi, endelea. Chichi anasema amina. Chichi alikuwa hajui kuanzisha. Siku hizi Chichi mpaka amejua kuanzisha. Kwa sababu mamasta, wale mamasta. Kuta Yusufu pale, Master Yusufu, Master Justini wako pale, wale mamasta wenyewe huwa hawahitaji mazoezi mengi, hawahitaji mazoezi mengi. Kwa hiyo hatuhitaji kuhudhuria sana mazoezi. Sema amen. Sema amen. Mamasta sema amen. Hata anakuja kwenye mazoezi, anakuja kama ni, anakuja kama kuangalia wale hivyo, hizo mambo sio hivyo. Tukutane tu Jumamosi. Tukutane tu Jumamosi. Pale Jumamosi kinipa mimi hivyo vitu navipiga. Nyie andaeni muziki. Andaeni muziki. So wamekuwa too big, too big, too big, too big. Sasa hivi Mbezi hizi twende kuhubiri Israeli. Twende kuhubiri, twende kuhubiri. Mambo ya masoko huko nimeshahubiri sana. Nishahubiri sana. Kote nishachakaza sana. Wainjilisti punga mkono. Wainjilisti punga mkono. Naona wainjilisti waliokuwa tayari wameshakuwa masini sasa hivi ni wazee wa kiroho. Wazee wa sio waaminifu kwenye kidogo. Alafu hapo ndani anasema nataka kuwa kama Bonnke. Bonnke analala kama wewe. Bonnke ana passion kama wewe. Ah we. Baba alimwambia Bonnke kitu kimoja. Baba Dr. Paul Energy. Ameweza mtumishi wa Mungu. Akamwambia siku ameenda kumtembelea, amepita Abuja. Alipopita Abuja, baba ndo akampokea, akamweka kwenye hoteli nzuri na kila kitu. Baadaye akampa zawadi nzuri, anasema akampa zawadi ya saa. Unajua mtu mkubwa akimwambia amempa mtu zawadi ya saa, unaelewa saa gani? Amen. Unafikiri saa ya kimulimuli? Alimpa zawadi ya nini? Ya saa. Akamkabidhi zawadi. Alafu mzee akamuuliza Bonnke, akamuuliza unataka nikuombee nini? Akamwambia Akamwambia mzee Bonnke ndio akamwombea, sio mzee akamuuliza. Mzee Bonnke akamwombea mzee, akamwambia hivi, ninaomba, anamwomba Yesu, ninaomba vile ambavyo ulifeel wakati unakuja duniani, vile ambavyo ulifeel mpaka ukaja duniani, ninaomba mwekee kidogo tu huyu mtu. Hivi unaelewa ombi kama hilo? Si ni ombi dogo. Wazee wanaga makelele wanapokuombea, sio kama sisi pokea sasa. Na wazee wanaga like that. What you felt when you came, make him feel it. Just a little, little of it. Mzee ndo huyo sasa hivi anayezunguka duniani kote sasa hivi. Atulii wiki anafanya crusade more than 4 crusades. Mzee anaweza ni Jumamosi yuko mtaani. Imagine mtu ana kanisa la 100,000, yuko mtaani anashuhudia watu mtaani kwenye masoko, anashuhudia mdomo kwa mdomo hivi. Mama yuko mtaani anahubiri crusade ka mtaani, amekaa mtaani anahubiri. But only one prayer made it possible. Only one prayer. Mtu mmoja tu wa Mungu alimwombea. What you felt. Nakumbuka Morris Cerullo wakati ameenda kanisani, alienda akamuuliza, akamwambia, Paul, what do you want? I say, yale maombi jamani, je. Hiyo Mike ukaona senior anakuuliza, a senior man, mtu ambaye ametumiwa na Mungu kufanya mambo makubwa, alafu anakuuliza what do you want? Mnanielewa ninachoongea? Jifunze kufanya vitu ambavyo vitalazimisha watu waachie neema walizonazo kukupa. Kitu gani ambacho kitamfanya mzee wako akae akuombee? Wangapi wanaelewa ninachoongea? Are you faithful in the little? Are you faithful? Kitu gani ambacho kitakufanya wewe Mungu akubariki? Basi unaweza kusema huo ushuhuda wa mbali, huo ushuhuda wa mbali. Unakumbuka Dr. Ipyana alipopiga magoti John Lisu amwombee? Akasema I know you are a senior man. Na nielewa ninachoongea. Tatizo, you are not faithful in your little. Sasa hivi mpaka sasa hivi anataka kujenga ukumbi kwa ajili ya kufanyia ibada za worship. Si ndio? Lakini kuna mahali huyu mtu alicry for that grace. Kuna watu mnadharau sasa, ila ameshapitwa na wakati. Wale ndo watu ambao Mungu alikuwa anawatumia kwenye worship. Unajua John Lisu ndo alianza live services, worship, deep worship. Nikufananishe na nini upate kuwa sawa naye Bwana, wewe u mtakatifu, muumba wa misho ya dunia, wewe u mtakatifu, wewe u mtakatifu, wewe u mtakatifu. Those songs, deep songs. Hizi nyimbo ni too deep. Kati ya watu ambao wameimba nyimbo too deep ni John Lisu. Sasa nyinyi mnaweza kukaa naangalia sema, oh, unajua. These are people who carried mantles. Now I don't know kama kuna mahali walizikabidhi. I don't know. Inaweza kuwa wewe umuone John Lisu here and there sasa hivi. But that person Mungu alimpa neema, alimpa mantle kwa ajili ya taifa hili. Alikuwa ana unlock heavens. Alikuwa anazifungua mbingu za ibada za taifa hili. Ndio wale watu ambao walikuwa wanapiga kelele za ibada za kuimba. Live services. Live worship. Chana mambo ya kuweka CD. Tumpe Mungu vitu vibichi vibichi, vitu vitamu vitamu, vitu rojo rojo, vitu vya mafuta vinavyoipuliwa hapo hapo. Hao ndio watu ambao walikuwa wanachochea majiko. Nyie mnaelewa ninachoongea? Are you faithful in the little? Are you faithful in the little? Angalia ulivyo, yani hauko mwaminifu kwenye kidogo alafu na unataka uwe superstar. Unafikiri kwa kuposti sana ndio maana watu watakufollow? Unadhani kwa kuimba tu na kungorota ndio watu Hapana. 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 Be faithful. Be faithful. Fanya hata kama watu hawalike. Post hata kama watu hawa comment. Share hata kama watu hawaji kusema tunabarikiwa. I'm telling you, siku isiyo na jina watu watatokea. I was listening to Winlows.
Wangapi wanajua Winloss? All right. Mungu awabariki. Winloss ni waigizaji. Yeye na mume wake hao watu wameanza uigizaji muda mrefu kidogo. Walianza, anasema waliposikia that calling wakaanza kuposti. Anasema tulipokuwa tunaposti kuna like 2, kuna like 3. Na hizo like 3 ni zile za watu ambao tumewahamasisha. Kama vile ambavyo nawaambia, jamani join, join mlike, join mlike. The same. Anasema tulikuwa tunawapostia watu tunawaambia join mlike, ndio unakuta kuna like 3, ya kwanza ya kwangu, ya pili ni ya wale ndugu zangu, nao wajua kabisa. Anasema imeendelea hivyo mpaka tukaanza kujiuliza, hivi kweli ni Mungu ametuita? Mnaelewa ninachoongea? Anasema siku ya siku tukawa tumetengeneza ka script kingine, tumepost. Anasema kuna mtu akatupigia simu kutoka South Africa, akaniambia, I say, aka kaigizo kenu kapo everywhere, everywhere, kamoja. Every wangapi wanamfahamu Theophilus Sunday? Okay. Miaka 2017, 2018, Theophilus Sunday, I believe alikuwa na rekodi zile audio zake na video na kamera ya simu. Moja zilikuwa poor in quality. But that man carried grace. Alikuwa anaimba na mimi ndio zilikuwa nyimbo zangu za ibada. Kwa hiyo nilikuwa napenda vitu deep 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 deep. So I took those songs naweka hapo. I worship. Wanaimba na makelele ya vyombo yale, but I love the sound. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa mtu wa rohoni sound matter. Sio kwamba aliyepiga alipigaje. Sound matter. Anayetoa ile sound. So I used to listen. Ukweli ni kwamba bwana mtumishi wa Mungu alikuwa at peripheral. Alikuwa hasikiki. Ila sasa hivi Theophilus Sunday yuko everywhere, si ndio? Ila ukimfuatilia kule nyuma unaona. So kuna watu ambao sasa hivi hauko mwaminifu kwenye mambo madogo. Ukiimba unaona, ni posti, kwani ni posti kitu gani? Watu wanaweza kunifollow. Ngoja nisubiri Bwana aninue. Akuinue kwenda wapi? Kutokea wapi? Kwa ngazi ipi? Watu wengi hawapendi mchakato. Are you faithful in the little? Are you faithful? Je, uko tayari kuposti hata kama mtu anaye like ni mmoja? Unajua mimi na posti. Na posti mpaka najiambiaga jamani mimi na posti. Na najilike mwenyewe. Naingia Facebook, najilike mwenyewe. Naingia Instagram, najilike mwenyewe. Na posti TikTok, najilike mwenyewe. Unaelewa mpaka pale? Unaelewa mpaka pale? Sometimes namuonaga Jackson anayesema amen. Yuko online hata like wala comment, lakini mimi najilike mwenyewe. Si ndio Jackson? Si ndio Jackson? Funga mkono Jackson. Jackson ni my son, very smart son. I like myself. Make sure you like yourself. Do it. Even when people don't see it. Do it. Niliwaambia siku moja kuna mtu mmoja akanifuata akaniambia, you know Apostle, you are preaching very well. You are preaching very well. Your messages are so powerful. Ila tatizo tu una like chache. Alafu amecomment wapi? Facebook. Yaani imagine mtu amekuja kwenye ukurasa wako. Wewe unatafuta kwamba pengine labda comment, even post, ana comment ananiandikia hapo hapo. Yaani amefikisha ujumbe na ameondoka. Nikasema mtumishi wa Mungu, I post because I know one day God will do it. I do what I'm supposed to do. Sisubiri kwamba mpaka siku eti jina liwe mawinguni. I don't wait for it. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Je, Bwana akikukuta akija kwako atakuta unaomba? Atakuta bado unafunga? Atakuta bado unahubiri? Atakuta bado unashuhudia watu? Atakuta bado unaleta watu kanisani? Are you faithful in the little? Geukia jirani yako muulize, are you faithful in the little? Muulize, je, wewe ni mwaminifu katika madogo? Amen. Jambo la tatu. Kwa nini watu wanapoteza nafasi zao? Kwa kukosa matunda. Amen. Ukikosa matunda kwenye kile unachofanya, Mungu anakukata. Jambo la nne, kiburi. Kiburi. Kuna watu ambao they are too proud. They are too proud. Sauli alikuwa too proud. Too proud. Some people are too proud for God to lift them. They are too proud.
Isaya sura 22 mstari wa 19. Nitakufukuza katika cheo chako, naye atakuondoa katika mahali pako. Nitakufukuza katika cheo chako, nami nitakuondoa katika nafasi yako. Imagine Mungu anakutoa kwenye nafasi yako. Very bad. Kuna watu ambao Mungu anawatoa kwenye nafasi zao. Huyu alikuwa ni Shebna. Shebna alikuwa ni mkuu wa nyumba ya mfalme. Kwa sababu ya kiburi, Mungu anamtoa kwenye nafasi. Isaya sura 22 mstari wa 20 mpaka 22. Nafasi yake akapewa Eliakimu mwana wa Hilkia. Watu wengi sio waaminifu. Unakuta anaona haya mambo, kiburi kimejaa nini, unatolewa kwenye nafasi. Amen. Ninakuombea usiwe wewe. Ninakuombea usiwe wewe. Jambo la tano, uzembe. Kuna watu ni wazembe. Ni wazembe. Hawawezi kutimiza wajibu wao kwa wakati. Ni wazembe. Wazembe mno. Hawawezi kutimiza wajibu wao kwa wakati. Mungu anawapokonya nafasi. Jambo la sita, tamaa. Kuna watu wanataka vitu vya juu wakati hawaja master vitu vya chini. Wakikosa mizizi Mungu anawakata. Wana tamaa. Wana tamaa. Jambo la saba, kuna watu hawana nguvu. Na kwa sababu hawana nguvu, Mungu anawatoa kwenye nafasi. Mungu anawatoa kwenye nafasi. Vashti unaweza ukasoma pale, kiburi kinamtoa kwenye nafasi. Amen. Kuna mtu amejifunza siku ya leo? Sema nafasi yangu hataitwaa mtu mwingine. Sema nafasi yangu hataitwaa mtu mwingine. Sema hataitwaa mtu mwingine. Sema nafasi yangu hataitwaa mtu mwingine. Hataitwaa mtu mwingine. Simama mahali ulipo kwa jina la Yesu.